Yes, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Bongoten? Kumbuka basi kusubscribe pale YouTube, andika Bongoten TV na utakuwa umetisha sana. Leo niko pande za Ngara Mtoni, nitapiga story na mwamba wangu hapa. Ni rafiki yangu wa muda mrefu lakini hatujaonana sana. Leo nitapiga naye story mbili tatu kuhusiana na mziki wa Bongo Flava na mambo mengine mengi utajua kupitia yeye. Bwana, mambo vipi?
Fresh sana.
Mbona kinyonge sana mtu wangu?
Ah, kawaida tu.
Ah, wanakuita nani?
Eto.
Eto.
Eh.
Eto, yani Eto inamaanisha nini labda?
Eto, maana yake sana sijui, lakini jina lenyewe limetokana na mchezaji ambaye kwa maarufu sana, maana yeye ni Mwafrika. Kwa jina eh,
Oh, Samuel Eto'o. Unamkubali sana Samuel Eto'o.
mpaka kesho.
Ah, bwana leo nipo hapa nikupige maswali mawili matatu na naamini kwamba utanieleza vizuri kama ambavyo nahitaji na mashabiki pia wanavyohitaji. Si uko tayari?
Mimi niko tayari.
Kwanza kabisa tuanze na hapa pa mziki wa Bongo Flava. Imeonekana kwamba wasanii wa Tanzania wanapenda kiki kuliko kazi. Hili swala unalichukuliaje wewe kama wewe?
Ah, swali gumu kidogo, lakini unajua nini? Nadhani kutakuwa na matumizi mazuri ya akili. Tunakuwa na matumizi mabaya ya akili. Na yote yanaletwa kwa sababu sisi mashabiki pia tunakuwa tunabaki katikati. Tunakuwa tujui kile tunachokitaka. Kwamba unatakiwa kufanya vitu vya kijinga, yani hatukukemei. Tunakuwa tunaenda kupukua na si wenyewe tunakwenda kumbe tuna comment ujinga ule ule. Unaona? Kwa mwisho wa siku koroga maji na tope unapata nini? Unapata uji. Kwa naweza kusema pia akili zetu zimelala kama za kwao. Na kwa hivi muziki wetu sidhani kama utaenda mbali.
Kwa hiyo unakubali kwamba wasanii wanapenda kiki kuliko kazi.
Ya, na ndio kinachorudisha nyuma.
Na hili swala la ushindani wa hapa hapa Tanzania, wewe unalichukuliaje kwa upande wako? Ni chachu ambayo inaweza kupeleka mziki wetu international au inadidimiza zaidi?
Tutashindana hapa hapa ndani. Lakini tukitoka nje tunakalishwa. Kwa sababu siku zote ili ubora upate kile kilichokuwa bora zaidi, lazima uanze kwa kusema naweza. Unaona, lakini sisi wenyewe huwa tunaanza kwa kutambiana tu hapa hapa ndani. Hamna mtu ambaye anakuwa na fikra za kuwaza namna gani nitatoboa international zaidi. Sasa hivi mpaka sasa hivi Tanzania mimi nampongezaga Diamond sana kwa sababu Diamond nimeangalia ni mtu ambaye hana talent kubwa lakini ana juhudi kubwa. Tofauti na ALIKIBA ambaye ana talent kubwa lakini juhudi kidogo. Kwa mwisho wa siku ushindani hapa hapa ndani utaishia kwa hapa hapa ndani, lakini tukienda international inatokea kama alomkuta dada yetu hapa Zuchu juzi hapa. Wewe mwenyewe unajua. Ikipigwa ngoma yake hapa masufuria yote anacheza, anapiga kelele huko, unaona. Lakini kaenda kwa wenzetu huko, unajua maana ya muziki. Tumeshauzalilika tu.
Umenikumbusha Zuchu kidogo, naomba nikurudishe nyuma kidogo. Hapa karibuni kumekuwa na mambo ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na inasemekana kwamba eti Zuchu anatoka na Diamond kimapenzi. Wewe unahisi ni sahihi kwa bosi kutoka na mfanyakazi wake na ina madhara gani hapo baadaye?
Madhara yapo. Madhara yapo kwa sababu kwanza Zuchu ni mtoto wa kike. Alafu mara nyingi wadada zetu hawa bwana huwa wanajisahau sana. Kwa sababu Zuchu lengo la kufika pale ilikuwa ni kazi. Kwa sababu yule alikuwa na talent. Sasa njia namna gani unaweza kuonesha tu talent yako? Lazima uwe na njia ambayo inakupa support wewe kuonekana. Kaenda pale kama msanii, lakini sasa hivi anabaki kama mke wa mwenye bendi. Unaona hiyo? Kwa siku zote yani ukishabaki na mwenye ngoma mwisho wa siku utaumiza mkono, lakini mwisho wa siku utamwachia nani? Mwenye ngoma yake utamwachia ngoma yake tu. Kwa kwangu mimi ningepata nafasi ya kumshauri Zuchu angeachana na hizo shughuli afanye tu muziki wake. Kwa sababu wewe Diamond ni mfupa ambao umewashinda, sijui umemshinda. Yaani kila mtu umemshinda. Sasa ataweza yeye?
Na kuna baadhi ya mashabiki wameongea sana na kusema kwamba eti Diamond ameachana na Zari mwenye rangi nzuri, Hamisa Mobetto ana kovu, sijui Tanasha kutoka Kenya ni warembo wazuri sana, lakini ameachana naye ameenda kwa Zuchu. Wewe unafikiri Zuchu ana nini cha ziada cha kumridhisha Diamond pale?
Zuchu ana rangi yake asili. Kumridhisha sijui, lakini nachojua Zuchu. Yaani naweza nikasema Zuchu, nitakuwa natumia kauli tatu. Naweza nikasema Zuchu ni mtoto wa Kiafrika ambaye anajua asili yake.
Japokuwa naona siku hizi makeup mingi baada ya kuwa anarukaruka na muone, lakini sasa hivi anaanza kujaribu. Lakini ukimwangalia Zari hivi, ushawahi kumuona Zari asubuhi wakati anaamka? Maana Zari mchana akiamka kitu cha kwanza makeup ile uso ung'ae. Kwa sababu Mr. Mobeto hao ni waga siwafuatilii kwa sababu sionage kitu ambacho sidhani kama tusaidia vizuri hata sisi kwa upande wetu kama Tanzania. Kwa mwisho wa siku mimi nadhani Zuchu kuna sehemu kawini, ndio maana akaendelea kubakia wapi, kubakia pale. Kwa sababu kuna mfano mdogo, wewe sasa hivi unaweza kuwa na mfanyakazi wako wa ndani wa kike, mkeo akawa kufanyia vitu ambavyo yule anakufanyia. Sasa unachagua wewe mwenyewe. Wewe mpaka unamchukua mfanyakazi unaishi naye, ina maana kuna vitu ambavyo unaona unavipata, pengine ulikuwa unavihitaji lakini ulikuwa uvipate. Unaona? Kwa hiyo nadhani Zuchu kuna namna kaiteka ngome mwenyewe anavyojua. Ni haki yake kwa sababu ni mwanamke. Ila issue inakuja kwamba ni bosi wake.
Okay, hebu turudi twende mbele kidogo. Kumekuwa na tatizo kubwa la wasanii wa hapa hapa Tanzania kukopi. Hasa hasa kukopi kutoka kwa wasanii wa nje. Kwa sababu hivi karibuni Diamond Platnumz amekopi style ya msanii kutoka Nigeria anajulikana kama Asake. Na ukiangalia Asake ni mtu ambaye ameanza mziki nyuma kidogo, yani kwamba Diamond ametangulia kwenye mziki kuliko Asake. So wewe unachukuliaje hili? Huoni kama Diamond amejizalilisha kushindana na mtu ambaye amemfuata nyuma au imekaaje kwa upande wako?
Kwa mimi elimu haina mwisho. Na kujifunza kutoka mtu mwingine sio vibaya, jambo zuri sana kwa sababu wewe pale unakuwa kuna kitu kile ile ambacho anakuwa nacho ambacho wewe huna. Unaona? Ulikuwa pengine unatafuta njia nyingine ya kuipata, hujaipata. Hamnaga mtu ambaye alikuwa anasifika kwa kuwa na watu wa kucheza muziki wa kila aina kama Diamond. Kwa mwenyewe shahidi wa kina Mose Iyobo, kina nani, Kashaka na, lakini mbona hakuwahi kuwa na staili hizo? Kwa sababu bado alivikosa. Basi kaja mtu ambaye anavijua. Unaona? Ilibidi tena akachukua nini? Kile kitu ambacho anakihitaji akaamini kabisa inaweza kumsaidia sehemu fulani, lakini hakuwa anajua. Basi kajifunza kutoka kwa nani? Kwa yule. Yule naye kuna vitu havijui. Inawezekana akajifunza kwa nani? Atajifunza kwa Diamond au hata kina bwana mdogo akina Marioo. Huenda pia akajifunza. Kwa hiyo elimu haina mwisho, sio jambo baya, ni jambo zuri sana kujifunza pale ambapo unakuwa ukijui kitu.
Na nikupeleke mbele kidogo. Mziki wa Tanzania umekuwa chini sana kuliko mziki wa nje. Kwamba hata kama msanii ni mdogo lakini anatokea Nigeria lazima aende viral ukilinganisha na msanii wa hapa hapa Tanzania. Wewe unafikiri tunakwama wapi? Kwa mfano tu ukichukulia kuna msanii wa Nigeria anaitwa Ruggedy Official ameachia ngoma yake mwaka 2021, mwaka huu tu, lakini sasa hivi ni msanii mkubwa sana kukompea na kina Marioo. Hivi unafikiri tunakwama wapi? Kubrandi wasanii au ni nini?
Lazima tukwame kwa sababu kwanza wasanii wetu wenyewe wao wafanye kazi ili kulenga zaidi masoko ya nje na masoko makubwa ya kidunia. Ila wao wenyewe huwa wanafanya kazi, wao wanachotaka ni ustaa. Unaona? Kwa msanii sasa hivi akishafikisha kwenye page yake ya Instagram watu hata 100,000, yeye pale anaona kafika. Kwa mwenzako akishatoka bafuni yeye akaenda zake gym kaposti picha pale, nipata nani sijui nini anasema gani ni views kadhaa, anasikia raha, anasahau kwamba bado ana safari ndefu ambayo anatakiwa kuifanya. Ndio maana hata Wanigeria ndugu zetu wanatupiga kwa kila siku kukicha. Leo mimi nakutolea mfano mdogo Marioo sasa hivi kama sikosei. Tusimpe muda mrefu, tuseme hata miaka 2 basi. Lakini leo hii anaibuka msanii mdogo tu wa Nigeria, ngoma moja tu. Haya, ndani ya wiki 2 ukija kucompare na video ya Marioo yenye miaka 2, mwambo unamkuta kashamwacha mbali. Kwa sababu gani? Kwa sababu wale watu wanaangalia masoko zaidi ya dunia, wanalenga soko kubwa zaidi la mbele. Yaani wao hawana zile ndoto za kuishia hapa, niwafurahisha hapa. Yeye analenga soko la nani? Ndio maana leo hii Mtanzania akienda wapi, naweza kusema Marekani. Unajua kule kuna wenzetu weusi wengi sana. Kwa hiyo ukienda kule wewe unakuwa kidogo ugeni sio mkubwa. Anafanya promotion kubwa sana. Na wakati mwingine anaweza akafanya promotion alafu kule tena ikaenda kufanyaje? Anaonekana kama kaumbuka. Kwa nini? Kwa sababu kazi yake zinakuwa ni ngeni sana. Namkuta msanii kwenye industry ya muziki ana miaka 2 mitano, lakini kazi zake wengine hata hawazijui. Sio kama sio wabongo, ni wabongo lakini hawazijui. Lakini wenzetu mtu akikaa hata miezi 6 tu, ngoma mbili tu, akienda Marekani sio mgeni, anajaza ukumbi. Kina Burna Boy, kina nani wale, kina Davido, sasa hivi wakienda kule hawana haja ya kufanya promotion. Kwa sababu wao wanalenga zaidi soko la nje.
Inawezekana tukawa na promoter lakini tukawa hatujui namna gani ya kuishi nao. Naona. Kwa ushauri wangu mimi ni kwamba wajaribu kuangalia zaidi soko la dunia.
Turudi hapa kwenye swala la tuzo. Kuna tuzo kama Grammy, BET, ni tuzo ambazo zimekuwa ni ndoto kupatikana sana hapa Tanzania. Lakini huko kwa wenzetu Nigeria wamekuwa wakijichukulia kila siku. Hivi unafikiri sisi tuna mpaka tuweze kuchukua hizo tuzo tufanye nini? Muziki wetu ufanyeje yani?
Wanachukua kwa sababu wanakidhi vigezo na masharti ambayo vinatakiwa. Unaona? Kwa sababu nadhani kama sio 2017 ile, kama sio 17 14, nadhani 17 nadhani. Diamond nadhani alichukua tuzo bora. Nilikuwa ni kanikumbusha kama nitakuwa siko sawa. Mtuzo wa msanii bora Afrika ilikuwaje?
Yeah.
Kipindi hiyo producer alikuwa ni Liza, si ndio?
Ndio.
Ambao ndio kipindi ambacho Diamond kama unakumbuka ndio alianza kuvuma na zile mwendo wazimu kaingiaje na nyinginezo nyingi nyingi tu ambazo inawezekana sikumbuke vizuri. Kipindi kile Diamond alilenga zaidi soko la dunia. Kwa wakati ule ambao alikuwa anaonekana kwa wao walikuwa wanamuona kama msanii chipukizi. Lakini sisi tushamzoea ijapokuwa amekuja na style mpya ambayo hatukuwahi kuizoea. Kwa hiyo kwa sisi pia ilitushawishi zaidi kumpa kura yeye kwa sababu kuna kitu kigeni ambacho kakionyesha. Lakini kwa muziki wetu tukiendelea kushindana na makiki hapa tutapigwa kila siku mpaka tunakuwa sisi tunapigwa. Lakini nadhani wasanii wetu wanaokua au waliokuwa wala na mambo ya kujifunza, haina haja uende mbali. Diamond sasa hivi ukienda wapi duniani na yupo anasikika. Sasa hivi akaenda Paris anadondosha uwanja anajaza. Kwa sababu gani? Yeye mwamba aliona mimi bwana naweza nikaishia tu hapa ndani. Hebu ngoja nijaribu kufanya kikubwa ambacho huenda ikanitambulisha hata kote duniani. Unaweza ukajifunza kwa Diamond kama hutaki, basi ziko sehemu ambazo unaweza kujifunza tu.
Kwa hiyo wewe unachukuliaje tuzo? Tuzo ni kipimo cha msanii kuwa mkubwa.
Yeah, ni kipimo sahihi kwa sababu unajua mpaka unakuja kuchukua zile tunzo kuna kwa uchukui tu kwa sababu unachukua, lakini unashindana na vichwa vya watu. Sasa hivi Marioo akitolewa hapa akapelekwa akakuta kwenye zile tunzo wako labda wako watu 10. Kuna Burna Boy, kuna Diamond mwenyewe akiwemo, kuna Davido, kuna nani, kuna Wizkid na wengineo pia, kina Bobi Wine. Alafu pale akachomoza yeye kama kichwa akachukua ile tunzo. Uone kama pale ndio nyota ishang'aa kwa sababu umechomoka katikati ya milima mikubwa, kijimtu kidogo sana.
Kwa hiyo unakubali kwamba Tanzania tuna msanii mmoja tu mkubwa ambaye ni Rayvanny, si ndio?
Kusema tuna msanii kwa hapa ndani naweza nikasema wasanii tuna wengi. Jumli
Kutokana na pointi yako kwamba tuzo ni kipimo cha msanii kuwa mkubwa, na tukiangalia Rayvanny ndo msanii mwenye tuzo ya BET mwenyewe hapa Tanzania. Kwa hiyo ndo msanii mkubwa, si ndio?
Kwa wasanii chipukizi hamna anafikia Rayvanny.
Asio chipukizi kwa sababu tuzo ya BET ni tuzo kubwa sana duniani. Diamond mwenyewe hana, Alikiba hana, Harmonize hana.
Basi tukubaliane. Mimi nakubali kwa sababu yule kitambulisho mshuzi kinamtambulisha.
Yeah.
Yule sasa hivi ni next level naweza kusema hivyo. Kama mwenyewe anavyojiita. Kwa sababu yule tumesubiria kuna Alikiba tuletee hawajaleta, na H Baba hawajaleta, sasa hivi wanatupigia kelele tu. Kina nani sijui kina Dudu Baya sasa hivi ndio hivyo tena, sasa hivi anakula unga tu shambani. Kina nani yule sijui Baba Levo, hivyo hivyo. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima pia tumpe pia na Rayvanny heshima yake, kwa sababu ni kitu ambacho inawezekana tulisubiri sana kwa muda mrefu. Lakini kaja kutuletea yeye, katuheshimisha, lazima tumpe mwamba sauti yake bwana. Anastahili.
Bwana nikushukuru sana kwa muda wako.
Sawa viongozi, shukrani.